Millicent Omanga mwenye alikuwa ameuliza kiti ya woman rep hapa Nairobi in 2022 ameweza kudump William Ruto na kujiunga na chama cha DCP cha Rigathi Gachagua. Before I continue, just take a minute, subscribe on this channel, Kiongozi wa Wanyonge, the Voice of the People. Nao tumeona ya kwamba Millicent Omanga ambaye alikuwa mtu wa karibu sana na William Samoei Ruto aliweza ama ameweza kudump William Ruto na kujoin chama cha Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wa DCP. Unajua Wakenya, wacha niwachanue maGen Zs and millennials. Hii politics ya Kenya is about interest and betrayal. Naona kama interest za Millicent Omanga haziwezi ambatana na interest za William Ruto, anakudump na anaenda kwingine. Kama interest za William Ruto hazikuendana na interest za Rigathi Gachagua, aliweza kumfuta kazi na kumimpeach. Sasa Millicent Omanga ameangalia, amepiga hesabu zake, anasema anataka kuuliza kiti ya woman rep katika Nairobi, na tunajua Esther Passaris atauliza kiti ya woman rep katika Nairobi. So the best thing, amepiga hesabu, amesema yenyewe hii ni a golden opportunity amepata katika DCP. Na unajua Nairobi, tuambiane ukweli, hizi kura zinapigwa according to your tribal. Hizi kura ni tribal politics. Wakikuyu ni wengi hapa Nairobi, afuatwe na Waluhya, afuatwe na Wakamba, Wajaluo and the other tribes. Sasa Millicent Omanga amerealize ya kwamba kushinda kiti ya Nairobi huwezi shinda ukiwa kwa serikali. So the best thing ni interest yake. Sasa hatujui kama ni mole ametumwa aende kwa DCP party leader, sababu of late tumeona watu kama Guma au wanawake wamekuwa kwa penetrate katika kambi ya Rigathi Gachagua ama opposition ya Matiang'i like Wamuchomba, wakipata information wanapelekea bosi wao. Sasa hatujui kama ni mole ama ako genuine, but hapa Nairobi siasa ziko roko, sababu Nairobi inaongozwa na Wakikuyu, Waluhya au watu wote. Ameangalia amesema, hapana, nikipoteza hiyo opportunity sitapata. So interest yake na Rigathi Gachagua hata kama waendani poa, ameona zina lie, zina rhyme. So anaweza pigiwa kura na Wakikuyu, at the same time wapigiwa kura na Wakale, at the same time wapigiwe kura na Waluhya na Wakisii vile vile. So interest za Millicent Omanga zina vibe na interest ya nani? Za DCP party leader ambaye ni Rigathi Gachagua. Hiyo ni ukweli nawaambia Kenyans, sisi tunapiga kura kulingana na ukabila. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mluhya ama ni nini. Sasa Rigathi Gachagua already ashaamua ya kwamba yeye Nairobi anataka kuleta watu wa DCP juu anajua Nairobi ni Wakikuyu wako wengi huko na Wakamba na Waluhya. So yeye ashaamua ya kwamba asha settle na nani? Na Millicent Omanga. Hivyo ndio siasa Kenya inakwanga. Tusidanganye ati sasa tunajitokeza sisi ni vijana tunataka yule, hapana. Hata kama Rigathi Gachagua ako na unquestionable characters, mnaona is a tribal man, but place kama Nairobi huwezi penetrate ukiwa ndani ya serikali, lazima uko opposition ndio ushinde kiti ya ama kiti yoyote katika Nairobi. So unaona, ndio maana mimi inaendelea kublame Rigathi Gachagua kama hatapatia Babu Owino kiti, sababu tunajua Babu Owino amefanya kazi, ampatie kura na mkampenie. Unajua hatuna budi, hatuna budi. Our politics is tribal, na kila mwanasiasa anakuja na party yake aweze kuconvince watu waende huko kwa kule 5 years ikiisha tena akuja wa convince. That's the nature of our politics. Sasa nyinyi maGen Z, millennials mmejiuliza ya kwamba mnapiga kura kulingana na ukabila ama mnapiga kura juu ni mtu wenu ama mnapiga kura juu ya maendeleo. It's up to you. Mtaletewa pesa mtakula, but uamuzi ni wenu. Kenyans, I'm watching you. Tukiendelea 2027, angalia record ya mtu amefanya nini before tumweke kwa hiyo kiti. Kama ni DCP party leader, amefanya nini kwa track record yake? Kama ni Babu Owino amefanya nini? Kama ni Millicent Omanga amefanya nini? Tuangalie track record. Kama ni William Ruto, tumwangalie William Ruto wakati ulikuwa kwa president. Ehe, uliua maGen Zs. Ehe, Rigathi Gachagua wakati alikuwa hapo kiti ya deputy president. Ehe, aliua watu wa Azimio, more than 50 people of Azimio protesters walikufa. That's the honest truth. Juu our politics is about tribal, ana otherwise ni kujoin tu. So kila mtu tumwangalie track record yake. Kama ni MP alipitisha finance bill, watu wangapi walikufa? So tukiendelea hivyo Tuta checkmate maybe for the next 10 years you can change this country. So Kenyans, before I conclude, just take a minute to subscribe on this channel, Kiongozi wa Wanyonge, the Voice of the People, for more updates.